Kenya inashikilia nafasi ya kwanza barani Afrika katika michezo ya Olimpiki ambayo imekamilika jijini Paris mwaka huu wa 2024. Kenya ina medali 11 na kwa ujumla wake 2 za fedha, 5 za shaba na 4 za dhahabu, na inashikilia nafasi ya 17 duniani. Nchi yako imefanya vipi iwapo iliwakilishwa kwenye Olimpiki ya mwaka huu?
In a 200 final is the favourite.
So in 9, Ofili, Juju Alfred, 8. There's Gabby Thomas inside of her. Brittany Brown, fellow American for Gabby Thomas. It's Neita in 5. 4, Dina Asher-Smith. Jessica Gabai, African champion, and Mackenzie Long. My, this is a who's who, is it not? Double of Elaine Thompson-Herah from Tokyo. First 200 final without a Jamaican athlete since 1976. Rob Walker. The silence broken with the gun as they explode out of the blocks, and off they go. Julien Alfred, big on the curve. Gabby Thomas is going to have to chase her down. Thomas will come to the final 100 ahead. Juju Alfred, does she have the closing speed? Dina Asher-Smith fades. It's going to be Gabby Thomas. Gabby Thomas, 200-meter champion at the Olympics in Paris, 21.82, into a bit of a fan, and Julien Alfred, a second medal for St. Lucia. But the glory and the gold go to that woman.
And we wish that we could say at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I say you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Agosti 11 ya 2024, MwAnA kWeTu alikutana na swali hilo katika ukurasa wa RFI Kiswahili, ukiwauliza wasikilizaji na wafuatiliaji wake. Kwa hakika MwAnA kWeTu kama tu msikilizaji na mdau wa RFI Kiswahili analijibu swali hilo kama lilivyo. Hapa hakuna ubishi na wala hakuna kufichana. Tanzania imeboronga katika mchezo ya Olimpiki iliyomalizika jijini Paris. Maana tumeambulia patupu na hata hakuna haja ya kutaja namba za wachezaji wetu walizoshika katika mashindano hayo, hata kuyataja majina ya wachezaji wetu waliotuwakilisha huko. Hilo linakera na kututia aibu. Matokeo mabovu ya kila mara ya wachezaji wetu yanauzi mno na yameondoa hamasa ya kila Mtanzania kushabikia michezo ya wachezaji wetu wa ndani na timu zetu za ndani, ambapo kwa asili wa Tanzania ni wapenda sana michezo. Kwa hakika kwa nyakati tofauti MwAnA kWeTu amekuwa mshangiliaji na hata mchezaji wa soka katika ngazi ya kawaida, japokuwa alikuwa anapiga madochi. Cha mno katika madochi hayo, nia na lengo kubwa ni kufunga magoli. Na kwa hakika MwAnA kWeTu alifunga magoli mengi, maana raha ya mchezo ni ushindi.
Mdogo nilisimuliwa haya. Wakati timu inapokuwa inajiandaa na mashindano, mashabiki, wapenzi na viongozi wanafanya mambo kadhaa ya kiimani kuelekea kutafuta ushindi. Wakati wachezaji wakijifua katika maandalizi katika mazoezi ya viungo. Kama timu pinzani uwanjani imepata penalti golini, ili mpiga penalti huyo akose, kuna imani hii. Msikilizaji wangu, natanguliza shakumsi matusi. Mashabiki huwa wanashika kende zao kwa mikono miwili ili kwa nia ya kuzuia kwamba yule mpiga penalti akose penalti hiyo. Mshiko huo unaachiwa baada ya penalti kupigwa na mpigaji kukosa. Wakati mashabiki wengine kadhaa wanabaki kwa mganga wakiwa wamekaa jikoni huku wameyashikilia mafiga yale anayotumia mganga kupikia dawa. Kila mmoja ameshika figa lake, mmoja akichoka mwingine anampokea kulishika figa hilo hadi mechi imekwisha. Mechi imekamilika na ushindi umepatikana. Wakati mashabiki wengine wanakuwa pamoja na timu hiyo wakitakiwa kuvikunja vidole vyao kwa kuvipandanisha juu yake juu ya kingine. Hilo likiaminika pia kuipa uimara timu kushiriki mashindano hayo uwanjani kwa ufanisi mwanzo mwisho hadi kuupata ushindi. Kama hilo halitoshi, mashabiki wengine wanaweka vijiti katika nywele zao ambavyo vinakuwa vijiti maalum kutoka mti maalum uliofanyiwa uganga, dawa maalum na mganga, na timu yao kupata ushindi. Wale ambao wako uwanjani na timu, wale mashabiki kundi kubwa, wao wanaendelea na hekaheka uwanjani kushangilia timu yao mwanzo mwisho. Haya mambo yanafanyika na mara nyingi timu ilirudi na ushindi. Mshangilio ulikuwa ni wa wote pamoja, wachezaji, viongozi, waweka vijiti, wakunja vidole, washika mafiga na washika shakumsi matusi, wote wanashangilia wakipeana heko kukamilisha ushindi huo uliopatikana kwa kila mmoja kutimiza wajibu wake.
It's going to be Gabby Thomas. Gabby Thomas, 200-meter champion at the Olympics in Paris, 21.82 into a bit of a fan, and Julien Alfred, a second medal for St. Lucia. But the glory and the gold go to that woman, Gabby Thomas. Look how everybody else seems to be working so hard, and Gabby Thomas eases through.
Hi, mama. Hi, mama. Madam Sarita, Venezuela Queen of Fiesta, came for Carnival, St. Martin Carnival. From the time she land, champagne in she hand, she soukla dancing style, send the people wild. Ay, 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 madam. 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 Madam jump and wine, shake your body line. Madam twist and slide, bounce from side to side. Ay, mama.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Swali kubwa ni je, kwa sasa Tanzania kuna jitihada za pamoja za kutafuta ushindi katika michezo yetu mbalimbali? Kwa sasa Tanzania imekuwa bingwa kukosa medali katika mashindano kadhaa ya kimataifa, na kwa hakika walio wengi tunaamini viongozi wanaosimamia michezo wanayafanya haya mambo manne vizuri sana. Wanaweka vijiti kichwani, wanakunja vidole, wanashika mafiga na wanashika ile shakumsi matusi. Lakini wanafanya hivyo kulinda nafasi zao tu na sio kutafuta ushindi katika michezo kufa na kupona.
I couldn't keep up the pace. In her Spanish lingo, she said, "Arrow, let me go." Ay, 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 madam. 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 Madam, jump and wine. Shake your body line. Madam, twist and slide. Bounce from side to side. Ay, mama. Ay, mama.
Kwa hakika shabaha ya makala haya ni kuonyesha njia ili Tanzania ifanikiwe katika michezo.
Kuna wajibu wa kila Mtanzania kutimiza wajibu wake katika kuyafikia malengo hayo bila ya kujali ni nani. Viongozi wa michezo watambue kuwa kulinda nafasi zao kutatokana na mafanikio ya michezo kwa kuwapanga Watanzania kuyafikia malengo haya kwa kuibua vipaji tangu vya watoto wadogo na kuvikuza. Dhana ya ushirikina imetumika tu ili kujenga dhana ya pamoja katika kufanikiwa kimichezo. Viongozi wetu wanapaswa kuwapanga Watanzania katika nyanja mbalimbali ili kuyafikia malengo hayo.
The silence broken with the gun as they explode out of the blocks and off they go. Julien Alfred, big on the curve. Gabby Thomas is going to have to chase her down. Thomas will come to the final 100 ahead. Juju Alfred, does she have the closing speed? Dina Asher-Smith fades. It's going to be Gabby Thomas. Gabby Thomas, 200-meter champion at the Olympics in Paris, 21.82 into a bit of a fan, and Julien Alfred, a second medal for St. Lucia. But the glory and the gold go to that woman, Gabby Thomas.
Ay, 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 madam. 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 Opa! Yep, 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 yep.
Hapa MwAnA kWeTu anawajibu tu RFI Kiswahili kuwa Tanzania imefanya vibaya. Tanzania imeboronga katika Olympic ya mwaka huu wa 2024 na viongozi wa michezo wa Tanzania wana wajibu wa kujipanga vizuri na waache kuweka vijiti kichwani, waache kukunja vidole na waache kushika mafiga na waache pia kushika ile sakumsi matusi kwa nia ya kuwasahaulisha matokeo mabovu ya Olympic ya mwaka 2024 ili kulinda nafasi zao, bali kazi yao kubwa wafanye hayo mambo manne katika kutafuta ushindi katika mashindano yajayo, sio Olimpiki tu, hata ya michezo mingine.
Crazy mama, crazy mama, oh.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu Olimpiki ya 2024 Tanzania imeboronga. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Crazy mama, crazy mama, crazy mama, crazy mama.